Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu MCL Magazetini. Naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, leo Oktoba 27 mwaka 2018 ninakuletea uchambuzi wa magazeti. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti kama ilivyo kawaida. Kwa kwanza kabisa basi nitakuletea dondoo nini hasa ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi utakutana nacho. Stori ya kwanza kabisa ni stori ambayo inamzungumzia Mohamed Dewji Mo, huyu mfanyabiashara mkubwa kabisa hapa nchini. Kwa mara ya kwanza jana ameanza kuonekana hadharani. Tangu alipotekwa na kurejeshwa hakuwahi kujitokeza hadharani, lakini jana ameonekana. Ni wapi, mitaa gani? Basi pata nakala ya Mwananchi. Habari nyingine inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amevunja bodi ya korosho. Ameagiza kaimu mkurugenzi wa bodi hiyo ya korosho arudishwe wizarani. Ni baada ya wakulima kuwa na mgogoro wa masuala ya bei kule mikoa ya Kusini, Lindi, Mtwara. Kwa hiyo Waziri Mkuu ameamua kuivunja bodi ya korosho. Tunayo habari ya mkurugenzi mkuu wa Pride Tanzania anasakwa na taakukuru. Pride nadhani wote mnaifahamu, na ilikuwa ni ile kampuni ilikuwa inajihusisha na taasisi ambayo ilikuwa inajihusisha na masuala ya mikopo. Mkurugenzi huyo anasakwa kwa sababu gani? Basi usisite kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine ni ile inayozungumzia rungu la uhamiaji laangukia walimu wageni wa Scholastica. Ni wapi huko? Basi pata nakala ya Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Thecitizen, habari ambayo imebeba uzito wake ni ile inayotokea mikoa ya Lindi na Mtwara, habari ambayo inamzungumzia Waziri Mkuu kama ambavyo imepatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Bei ya korosho bado inaendelea kuwa utata, na Waziri Mkuu aliamua kufanya ziara, alikutana na bodi, akakutana na wakuu wa mikoa na amefanya maamuzi kama ambavyo umesikia kwenye gazeti la Mwananchi. Basi pata nakala ya gazeti hili la Thecitizen. Tunayo habari nyingine, kampuni 100 bora, mshindi wa kampuni hizo amepatikana. Ni nani hasa, kampuni ipi hiyo? Ukipata nakala ya gazeti hili la Thecitizen utapata kwa undani kabisa kuhusu habari hiyo. Habari nyingine ambayo inapatikana Thecitizen ni ile inayozungumzia taakukuru, ni kuhusiana na mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi ambaye anasakwa. Mkurugenzi huyu anadaiwa kuwa alifanya malipo ya utata ya zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Kwa hivyo na inadaiwa ametorokea nchini Marekani, kwa hivyo anatafutwa. Na kuna habari nyingine inafanana na hiyo kutoka taakukuru. Afisa mikopo wa chuo kikuu kishiriki cha elimu Duce anatafutwa. Chuo hiki kama unavyojua ni tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam, anatafutwa na polisi. Naligeukia gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inamzungumzia Wema Sepetu. Habari hii inasema Wema Sepetu ndo basi tena. Basi nini? Kama tunakumbuka jana Wema Sepetu, bodi ya filamu Tanzania ilimfungia Wema Sepetu kuendelea na sanaa hiyo mpaka pale atakapojirekebisha tabia. Kivipi zaidi? Basi unaweza kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Zahera afichua mastaa Yanga walivyoipa ubingwa Simba. Zahera amefichua namna mastaa wa Yanga walivyoipa ushindi ubingwa Simba. Habari nyingine inasema mbio za usajili za shuka kasi Simba Yanga. Kivipi zimeshuka kasi? Nini sababu hasa? Majibu hayo yote yanapatikana Mwanaspoti. Habari nyingine inazungumzia mabao, wanakuambia cheki mabao ya Samatta yalivyoibeba Genk. Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Naitwa Tumaini Godwin Msowoya, ulikuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tafadhali usisite kabisa kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari mbalimbali zilizofanyiwa uchambuzi wa kina. Subscribe kitufe ambacho kinaonekana hapo chini, subscribe kimeandikwa MCL Digital. Tembelea tafadhali Facebook account, YouTube, pia tembelea Instagram. Asante sana, kwa heri.